Mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Anasema Ibn Qayyim, lau ruziqa alabdu dunya wama fiha, mtu angepewa amiliki dunia yote na yote yaliyomo ndani ya dunia hii. Thumma qala alhamdulillah, kisha akasema alhamdulillah. Sema alhamdulillah, hebu nisikilizishe alhamdulillah, sema alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo ataposema mtu alhamdulillah, thumma qala alhamdulillah, lakana ilhamu llahi lahu bilhamdi a'zamu thawaban au a'zamu ni'matin min i'taihi lahu, ingelikuwa hiyo kusema kwake alhamdu huyo mja ni neema kubwa kwake yeye kuliko kumiliki dunia yote na yote yaliyomo juu yake. La ilaha illallah. Sema alhamdulillah. Kwa nini anasema hivi huyu ndugu zangu Waislamu? Anasema hivi lianna ni'mat ad-dunya au naimu ad-dunya zail, kwa sababu neema za dunia zinaondoka, utaondoka wewe, utaziacha. Wa thawabu alhamdi yabqa, na thawabu za kuhimidi, thawabu za kushukuru zinabaki. Kwa hivyo ndio maana nakuhusia ndugu yangu Muislamu, mshukuru Allah kwa kila neema ambayo aliyekuneemesha, na baada ya kuneemeshwa haukusema alhamdulillah. Bal na kuongeza faida katika kipindi cha leo, muombe msamaha Allah kwa kila dhambi ambalo ulifanya, kisha baada ya hapo haukuomba msamaha, sema astaghfirullah. Mshukuru Allah kwa kila neema ambayo alikuneemesha, kisha baada ya hapo haukumshukuru, sema ashukruillah, sema alhamdulillah, kwa sababu neema ya kusema alhamdulillah, thawabu za kusema alhamdulillah ni bora kuliko upewe dunia na dhahabu zake na almasi zake na fedha zake na mali zake na wake zake na watoto wake na kila kitu ambacho kiliomo juu ya dunia hii, kwa kusema alhamdulillah. Falhamdulillah na alhamdulillahi kwa kusema alhamdulillah, alhamdulillah, mkono kwa mkono hadi peponi.